Ya kuweza kuishi kienyeji kienyeji. Kwa hiyo tunaposema sasa hivi tunaenda kwenye digital, kwa hiyo tukubaliane na hali ya namna hiyo, tusiwe watu wa analog. Yaani kule tulipokuwa sasa hivi kidogo hali ya mazingira na hali ya hewa imebadilika kwa kiasi fulani, na ndio maana tukiangalia hili swala la uhamiaji wa Tanzania ni wapi, tumechangamana kwa kiasi fulani, naweza nikasema. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, nachoweza kusema ni kwamba sijawahi kusikia kwamba Mtanzania anahamasisha maandamano ya uhaini kama kweli ni Mtanzania. Sijawahi kusikia wala kuona. Niseme sijui kama nilisikia au niliona. Kwa kweli mimi binafsi inanisikitisha sana. Hii yote ni kukoswa uzalendo. Na ni mtu sasa anaanza kuwa hii dhana hii inakuwa implanted na mtu ambaye ametoka huko ng'ambo. Kwa sababu Mtanzania wa kawaida haya mambo ya kwamba uhaini si tunaojua jamani. Uhaini eti mwenyekiti, uhaini si tunaojua? Eti mtu anasema baada ya kuandamana akadai labda demokrasia imekuwaje, sijui maji sipati, kitu gani, huduma za afya zimezorota na kadhalika, barabara, lakini anaandamana kwa misingi ya uhaini. Kosa ambalo of course ni kubwa sana, na katika mazingira na mawazo ya kawaida ya sisi wa Tanzania inaleta tafasiri tofauti kabisa. Sasa tukientertain uhaini kwa hali hiyo, hata atakayeingia mtawala na kiongozi wa namna gani, ni kesho tu asiporuhusu mambo fulani fulani pale, na penyewe tunapiga chini, watoto wa mjini wanasema. Sasa tutafika jamani? Sasa lakini ni watu gani ambao wana jukumu la kuweza kukataa na kukemea haya? Ni sisi wana usalama. Na usalama katika entity ya ulinzi na usalama inaanzia kwetu viongozi na watumishi wa serikali. Mwenyekiti wa kijiji, afisa mtendaji wa kijiji, afisa mtendaji wa kata, afisa tarafa. Hayo ni majukumu makubwa sana ambayo inabidi uhakikishe kwenye eneo lako unahakikisha haya mambo yanaenda salama. Yakienda salama, polisi wako salama. Wakienda salama, uhamiaji wako salama. Kwako kwa nafasi yako hapo ulipo, akienda salama mpaka hali kadhalika Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli naye atakuwa salama zaidi. Kuanzia hapa Olkine, wilaya ya Kiteto kwa ujumla, Tanzania nzima kwa ujumla itakuwa salama. Na hata hayo maendeleo tunayotaka leo hii tuishi kama Marekani, Uingereza, Kanada na kadhalika, naamini yatapatikana tu. Uwepo wa maendeleo yoyote yale ni swala zima la utulivu, amani ya nchi. Tuchukulie mfano kama Kongo. Ile Kongo ina utajiri mkubwa sana katika bara letu la Afrika, lakini kutokana na misukosuko yake hata hakuna barabara zenye kueleweka mpaka kesho. Unajua hivi vitu tusiwe tunaongea kwa mawazo mepesi ya kiitikadi. Kwenye itikadi tuweke itikadi, kwenye siasa sijui ya nini tuweke siasa, lakini kwenye sayansi ya maendeleo na uhalisia tuongee uhalisia. Kitu chochote kile kinaanza na amani, naanza na amani, naanza na amani. Samahani sana kwa akina dada.